Nguvu ya ulimi. Amina. Ni maneno ya kawaida sana, na ulimi wenyewe kama ulimi ni kiungo kidogo sana ambacho kiko mwilini mwako lakini kina nguvu. Amina. Nimesema nguvu ya ulimi, nguvu ya ulimi kwa yule anayeandika. Somo letu la leo Jumapili linaitwa nguvu ya ulimi. Asiyenifahamu ninaitwa Elice Wilson, asiyenifahamu. Ila maneno ya Mungu leo tunajifunza nguvu ya ulimi, kama nilivyosema ya kwamba Davela alishamaliza ibada ya leo, kila kitu kilishamalizika toka tulivyoingia asubuhi. Kwa yule ambaye alichelewa, labda ndo utasikia ni kwa nini nguvu ya ulimi. Amina. Kwa ufupi kwamba ulimi wako huo una nguvu kubwa. Amen. Ulimi wangu mimi una nguvu kubwa katika maisha yangu. Ndio unaopanga maisha yangu yaweje, ndio unaopanga nisonge mbele au nirudi nyuma. Na nikasema kwamba ulimi ni miongoni mwa viungo vidogo sana katika mwili wa mwanadamu, lakini chenye uwezo wa kuamua hatima ya maisha ya mtu. Ni kiungo kidogo sana kwenye maisha ya mwanadamu, lakini kina hatima ya kuamua maisha yako. Hivi ulivyo leo ni kwa sababu ya ulimi wako. Amen. Niko hivi kwa sababu ya ulimi wangu. Ndoa yangu imefika nilipofika, yamkini ulimi wangu umechangia sehemu kubwa. Ulimi ndo unaamua niishije niishije, nileje watoto wangu, niishije, mazingira ya nyumbani yakoje, kazini kwangu naishije. Ulimi unaamua, ndo ulioshikilia hatima yako. Amina. Amen. Amina. Tuko sawa? Ili somo kila mtu atalielewa kwa sababu ni kiungo ambacho tunacho. Fikiria ulimi uko ndani umejificha, lakini unaambiwa ndo una hatima ya maisha yako. Ujue kwamba hiki ni kiungo hatari sana. Kwa hiyo usipokitumia vizuri, unaweza kusema umerogwa, kumbe umejiroga mwenyewe. Amina. Ninasema nimerogwa, kumbe nimejiroga mwenyewe. Ndoa nyingi nimeziona zimevunjika kwa sababu ya ulimi. Labda kabla sijaendelea niwape mfano mmoja wa ni nyumbani huko. Ulimi umesababisha ndoa yake imevunjika. Kwa sababu gani? Ni bado ni ndoa changa, ni wana mtoto tu mmoja, lakini vile alivyokuwa na mjibu mume wake, kumbe yeye anaweka moyoni. Wakafika mbali zaidi, akawepo ulimi na matendo. Mume anatoka kazini anarudi, mtoto kajisaidia, akamwagia kinyesi, akasema hapa sasa hapana, hakuna ndoa tena. Amemrudisha nyumbani, wameenda kuzungumza. Baada ya kuzungumza, wasema hapana, huyu ni mzazi mwenzangu, lakini sio mke wangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia ulimi, akatumia na vitendo. Amen. Watu wa Mungu tusifanye hivyo. Chunga sana ulimi wako, ndo unaoamua hatima yako. Amekuwa single mother kwa sababu gani? Ameutumia ulimi wake vibaya. Vile unavyomjibu mwenzako, kumbe yeye anakasirika. Hebu tufungue Mithali 18:20 tuone namna nguvu ya ulimi. Hebu 18:20 utaenda mpaka 21, 20 mpaka 21.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Amina.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao, narudia kwa jina la Yesu, na wao waupendao watakula matunda yake.
Amen. Amina. Amen. Amina. Tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo lako wewe Linajazwa maneno ya kinywa chako. Ukiruhusu ulimi wako kusema chochote kile, matunda yake utakuwa ni mtu wa tofauti ambaye haeleweki. Amina. Kwa sababu utakuwa ndani yako kimejaa kitu ambacho ni tuseme ni vitu vibaya ambavyo vitakuwa vimejazwa ndani yako. Amen. Ndio maana katika mstari huu anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Vile tunavyokula chakula, tunakula ugali, unaingia tumboni, tunashiba. Vivyo hivyo na ulimi wako unavyoutumia vibaya, uutumie vizuri, tumbo hilo litajaa hayo maneno yako unayoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuchunge sana kusema maneno ambayo hayaleti utukufu mbele za Bwana Yesu, bali tutamke yale ambayo yanamfaa muhitaji. Kwa sababu sehemu nyingine amesema maneno ni kinywa chako. Ngoja tusome hapa hiyo Mithali hiyo hiyo 18, hiyo hiyo Mithali 18, hii mstari wa 21 umeona amesema kwamba 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima. Ndio maana kama ulishawahi kuchunguza kwamba mtu anaweza kusema wewe leo haulali, na kweli akafa, halafu naambiwa wewe ndio umeua. Sio mchawi, sio nini, lakini kwa sababu tu umeutumia huo ulimi wako vibaya, yamkini kuna kitu kilichokukwaza ukaamua kuropoka bila kufikiria, umesababisha mauti yametokea na wewe ndo chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Nikikutamkia utabarikiwa, unabarikiwa. Nikikutamkia unakufa, unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo ni nani? Ni mimi niliyesema. Ndio maana yule ni mchawi, kumbe hata hajui kuroga, hajui hata unatengenezwaje, hajui, lakini kwa sababu kinywa chako tu kimesema, yule mtu amedhulika, wewe ndo sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika hivi, kama utaruhusu ulimi wako kusema chochote, utakula matunda yake, yawe mema au mabaya. Ukiruhusu tu wewe kusema, kutumia hicho kinywa chako vibaya, ni yawe mazuri au mabaya, utashiba. Amina. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, vinywa vyetu, ulimi wetu, tujitahidi kufunga. Amina. Tujitahidi kunyamaza. Martha Mwaipaja kaimba nifundishe kunyamaza. Sio kwamba alikuwa mjinga, sio kwamba alikuwa haoni mambo yanayosemwa au yanayozungumzwa, au wewe mwenyewe hapo unapoishi, sio kwamba huoni nini kinachoendelea. Ukinyamaza unakuwa umelinda afya yako, afya ya ulimi wako, afya ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika hapa, tusidanganyane, ni kwa sababu ya ulimi. Ulimi ndio uliotufikisha hapa. Tunaenda hivi, tunarudi, tunaenda, tunarudi, ni kwa sababu ya ulimi. Makanisa yanavunjika, ulimi. Nchi na nchi zinagombana, ni ulimi. Ni mtu tu anachonganisha. Matokeo ya ulimi, tamaa ikishazaa matunda ni nini? Ni mauti. Tunaanza kuleta mauti ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie sana ulimi wetu vizuri, la sivyo unatupeleka pabaya. Tunanena kwa lugha lakini hatutafika mbinguni kwa sababu ya ulimi. Amen. Amina. Ulimi ndio kiungo mwamuzi katika maisha yako, ukatae usikubali. Ulimi ndio kinachokuamulia uishije, kuhusu mauti na uzima, kufanikiwa au kutokufanikiwa ni ulimi. Ukishajikatia tamaa, mi hata siendi, vitu vyenyewe hata sivielewi. Kwa mfano mwanafunzi anaambiwa Kazana kusoma, kwanza hesabu yenyewe sielewi, ni mama mkwe, si hata siendi. Na kweli huwezi kufanikiwa. Kwa sababu tunasoma tunaambiwa hesabu ni mama mkwe, physics ni baba mkwe. Kwa hiyo haya masomo mawili watoto wengi hawayajui kwa sababu toka mwanzo mama amekuwa anasema unasoma hesabu, mama mkwe hutaweza. Kinywa chako kilishatamka. Kwa na mtoto amepokea na yeye anaenda kule kule darasani. Mimi hata siwezi, hayo wasome tu wenyewe. Amina. Zamani mabinti walikuwa wanasema mimi sisomi ninasomewa. Amen. Unatamka unasomewa na huwezi kufanya vizuri kwa sababu si unasomewa. Hesabu si baba mkwe, unasomaje vizuri? Kwa kuna mtu anakusomea na kuna mtu special kwa ajili ya hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Vinywa vyetu ndo vinavyotuongoza. Kwa hiyo mafanikio yako ni ulimi. Kushindwa kwako ni ulimi. Tusiseme tumerogwa, ulimi. Amen. Amina watu wa Mungu. Amen. Ndio maana nikasema somo la Davelo na la leo vinaendana. Hata ujumbe aliotoa kama tuliusikiliza vinaendana na somo langu hili. Tutumie vinywa vyetu vizuri ili tuweze kufanikiwa. Hatufanikiwi kwa sababu tumekuwa waongeaji sana. Hakuna mtu anakubali kushindwa. Wote tunataka tuwe washindi. Sasa unakuwa mshindi wapi? Ushindi ni mbinguni tu. Hapa duniani tunatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulimi wako ndio unaoamua safari ya maisha yako, ya hatima yako ndio unaoamua. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimi wa mwenye haki ni afya. Mithali 12:18. Aliyepata asome. Ulimi wa mwenye haki ni afya.
Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchomwa kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya.
Bwana Yesu asifiwe. Kinyume na hapo kwamba yule anayefikiri sasa, maana amesema kuna anenaye bila kufikiri. Yule anayefikiri ulimi wake ni afya, unamjaa, unamfaa muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi huo wa mwenye haki huo unamfaa mhitaji anayepita kwenye changamoto fulani, amekosa ni wapi aende. Lakini wewe ambao unanena tu pasipo, unasema lolote lile linalokuja mdomoni, sio lile ambalo unataka mtu fulani alipate. Bwana Yesu asifiwe. Tumsihi sana Mungu atupe vinywa vyetu, wakati tunatamka maneno tufikirie kwanza, ili vinywa vyetu viwe na afya. Amina. Maana tunaweza kusema havina afya, ndio maana tunaleta shida miongoni mwetu, tunaleta shida kwenye familia zetu, makazini kwetu, kwa sababu nimeongea tu, sijaangalia ninaongea wakati gani na saa ngapi. Kumbe ulimi wangu mwenye ambaye ninapangilia mambo ndo wenye afya, unamfaa mtu fulani ambaye anapita, ambaye amekata tamaa, ambaye familia imemtenga. Kupitia ulimi wangu mimi nikitamka, anaweza kutoka pale alipo na kufanya kuwa mtu mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Amen. Mungu atusaidie. Lakini pia pointi nyingine, ulimi una nguvu ya kubariki au hata kulaani, na umebeba sumu iletayo mauti. Ulimi una nguvu ya kubariki au hata kulaani, na umebeba sumu iletayo mauti. Yakobo 3:8.
Biblia inasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uongo usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Endelea namba 9.
Inasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uongo usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu.
Twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ulimi una nguvu ya kubariki au hata kulaani, na umebeba sumu iletayo mauti. Maneno haya yamejidhihirisha katika kitabu cha Yakobo 3:8 kwamba bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitulia magotini mwa Mungu unaweza kuufuga, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Ulimi si unafugika pale tu ambapo unataka mambo ambayo ni ya kumtukuza tu Mungu yakae kwa wingi ndani yako. Neno likikaa sana kwako, huu ulimi utaufuga, lakini maneno ya Mungu yasipokaa kwako ni haufugiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Jamani, ulimi ni sumu na unaleta mauti. Kama nilivyosema mwanzo, watu wengi wamekufa kwa sababu ya ulimi wetu. Unamnyoshea tu kidole mtu anaanguka. Mmepigana, mmekorofishana, yale maneno ulionena yamesababisha watu wakapoteza maisha yao. Wewe ndo chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulimi unabariki. Pokea baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anavyotubariki anatumia ulimi. Umebarikiwa, umeinuliwa. Uingiapo utokapo umebarikiwa, ukizifuata sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mama anatubariki, lakini usipofuata sheria hatuwezi kubarikiwa. Kila siku ataendelea kutubariki, utabarikiwa, umebarikiwa, lakini hatubarikiwi kwa sababu hatujafata taratibu na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa usiue, umeua. Umeambiwa usizini, umezini. Usiwatukane, waheshimu baba yako na mama yako, huwaheshimu. Usitamani mke wa jirani yako, unatamani. Wapi na wapi baraka zitakuja? Bwana Yesu asifiwe. Ulimi unatumika kubariki pale tu ambapo utakubali kujikana, pale tu ambapo utakubali kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mchungaji atakuja kutubariki, tutabarikiwa. Na wewe utambariki mwenzako, na yeye atabarikiwa. Na wewe utajibariki, utabariki watoto wako, utabariki uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume na hapo ni laana. Amen. Amina. Maana tumeambiwa kuna baraka na kuna mauti. Kwa ndani ya kinywa kuna sumu kali. Ukikitumia vibaya ndo matokeo yake hayo. Tufuate sheria za Bwana Yesu ili tuweze kwenda sambamba na vile Mungu anataka tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufika mbinguni kwa ujanja ujanja. Amen. Amina. Lakini pia pointi nyingine, inawezekana umejifunga kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Unalalamika hivi na hivi, tunalalamika, mbona mimi sisongei mbele? Mbona mimi nimebaki tu hapa nilipo? Mbona mwingine naona ameenda hatua nyingine, lakini mimi niko hapa hapa. Kwa sababu gani? Inawezekana ni maneno yako mwenyewe. Umesema sitasonga mbele, umesema sitaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mimi ninaishia tu hapa. Tumejiwekea mipaka, tumechora na mstari. Huwezi kuvuka kwa hiyo mipaka uliojiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu funua Mithali 6 mstari wa 2. Mithali 6:2. 2. Amen.
Kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kinywa chako mwenyewe ndo kilichokufunga. Amina. Wewe mwenyewe uliyesema Siwezi kusonga mbele. Wewe mwenyewe ndo chanzo, umeharibu. Unasema kwa nini mimi sifanikiwi? Kwa nini biashara yangu haifanikiwi? Hebu kumbuka mwanzo huko ulitamka maneno gani? Sijui ni nani, sijui ni hapa. Kuna mtu alisema kwamba nahisi ni atakuwa mtumishi wa Mungu. Kuna siku alikuja hapa akasema ye hata ahadi anazozitoa huwa anaandika. Anaandika kwa sababu gani? Ili akumbuke kwamba nilisema kitu fulani aweze kukitimiza. Kwa hata haya maneno tunayoyasema saa nyingine tukumbuke kuyaandika ili tujue tuliyoyasema. Tukiona hayaendi, uangalie, upite uangalie kwenye daftari lako, mbona mambo hayaendi? Au kuna kitu nilichotamka. Bwana Yesu asifiwe. Hatusongi mbele kwa sababu ya maneno yetu mwenyewe. Yule mtumishi alisema kuna baba yule alikuwa anapita, lakini alivyokumbuka alirudi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sisi hatufanikiwi, kuna vitu ni kwa sababu ya maneno. Tumejiroga wenyewe, tumejitamkia wenyewe kushindwa, tumetamka wenyewe hatuwezi, ndio maana tumefika hapa tulipo. Ukiyakumbuka ni vizuri kuyafuta hayo maneno. Umemtamkia mwanao vibaya, ndio maana unamuona yuko hivyo, haeleweki. Umesema huyu mtu nishamkatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ndio sahihi, wakati wake wa kutoka hapo haujafika, ndio maana yuko hivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi ndio tulio chanzo. Wewe mzazi umekuwa chanzo cha mtoto wako kuwa hapo alipo. Hebu tusitamke maneno mabaya. Tutaangalia huku mbele ni nini ufanye ili usitamke tamke. Bwana Yesu asifiwe. Tusitamke maneno mabaya kwa watoto wetu. Wewe utakuwa mwehu, kweli atakuwa mwehu. Utakuwa hujali ndugu zako, utakuwa kama fulani, atakuwa hivyo hivyo. Si umesema kinywa chako kimemloga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma Mwanzo 31 tunapata habari za Raheli. Hebu soma uone. Mwanzo 30 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Amen. Hata ukiishia hapo, umeona kinywa chako kinaweza kusababisha kifo. Raheli alijitamkia kifo kwa sababu ya changamoto aliyopita nayo. Kwa Raheli alikufa kwa sababu ya kutumia vibaya kinywa chake. Amina. Amen. Unaweza kufa ukiwa unatembea. Umekufa lakini unatembea. Tunakuona kanisani kumbe umekufa. Amen. Raheli alikufa kwa sababu alitumia vibaya kinywa chake. Amina. Kwa tujitahidi kutumia vinywa vyetu vizuri. Anasema naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Ukiendelea kusoma kweli alikufa. Kwa hili neno alilolitamka lilimkosti. Amina. Hakufa muda huo, lakini alikufa kwa hili neno. Alipita kwa changamoto ya kutopata uzao, lakini akasema kama kuwa humzalia Yakobo, alimwonea ndugu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa. Ni maneno mangapi wewe umesema kwamba Mungu usiponifanyia hivi mimi na wewe basi hata kanisani siendi. Yamkini tumejifunga hapo kwa maneno tuliyoyatamka. Tumejitabilia vifo kwa sababu ya changamoto tunazopita nazo. Changamoto ya Raheli inamsababisha atamke maneno magumu ambayo inapelekea kifo chake. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze hata tukipita kwenye changamoto gani, tulinde sana vinywa vyetu kama tunavyolinda moyo. Neno linasema linda sana moyo kuliko kitu chote ukilindacho. Hata kinywa chako linda sana kuliko kitu chote unachokilinda wewe, kwa sababu ulimi umebeba yani sijui nisemeje, lakini umebeba kitu ambacho Yaani ukifikiria ulimi unakotupeleka mpaka unaweza kushangaa. Mafarakano yote ni ulimi. Maendeleo ni ulimi. Ukiutumia vizuri kwenye biashara unafanikiwa. Ukiutumia vibaya kwenye biashara, hata biashara ulionayo inakufa. Ulimi, ulimi, ulimi umebeba kitu kikubwa sana. Amina. Amen. Inasema kwamba chunga sana ulimi wako na maneno unayoyasema. Maneno hayo unayoyasema, hajalishi unasema muda gani,